The playlist.
Mwasiti, since umeniambia kwamba ngoma zako nyingi huwa zinaandikwa then wewe baadaye unakuja unazifanya then zinatoka. Inawezekana kuna ngoma ambayo wewe personally ukiisikiliza unaloa nayo sana, unasema like yes, hii ni my forever hit. Umeniambia hapa kwanza Nalivyopendwa, hiyo ni moja, lakini nataka tusikie kama kuna ngoma zingine. Na ni ngoma gani ambayo ukiisikiliza you are like, kama hutaki kuisikiliza labda tena, inawezekana sio mbaya, lakini inawezekana kuna message ambayo inakutouch sana. Mfano mimi personally ngoma za Kihindi huwa sipendi kuzisikiliza sana, ni kwa sababu zinani remind dada yangu ambaye nilimpoteza.
Kwa sababu gani? Zinatoa machozi.
Kwa hiyo sipendi sana kuzisikiliza kwa sababu za hiyo.
Oh.
Wewe labda kuna ngoma gani ambayo ukiisikiliza inakuweka off kabisa?
Katika zangu. Jamani. Sema naye.
Sema naye. Inakutoa kabisa.
Naona nitumia pesa yangu bure. Naona nitumia pesa yangu bure, sema naye. Nimejaribu ku, yani unajua hata naweza ingia YouTube nisiangalie kabisa. Yani sijui yani.
Hata kwa bahati mbaya.
Alafu sasa inaweza ikaja pale haraka juu yenyewe ya kwanza.
Ina kierere hiyo.
Siangalii kabisa. Yani sina ule muhemko wa kusema niangalie, sina kiukweli.
Ina kitu gani ambacho inakufanya hiyo?
Kwa sababu kwanza bwana manager yani ndio wimbo ambao ananidhihaki nao yani mpaka kesho. Hakuna wimbo mbaya kama ule ndugu yangu. Yani manager ananiambia hivyo.
Kila mkikutana.
Yani kwa hiyo ananifanya hata mimi mwenyewe nisi usikilize. Na nafikiri kwa sababu sio mziki ambao watu wengi walitegemea kupata kutoka kwangu at that time. Kwa sababu pia nilikuwa na kimya kidogo nyuma yake kilikuwepo. Halafu nikaja kutoa kazi ambayo nafikiri ilikuwa kimya cha Serebuka kama sijakosea, sijui. Kimya cha baada ya Serebuka nikaa kimya kabisa almost mwaka mzima.
Kitu kama hiyo, yeah. Kitu kama Serebuka.
Alafu nikafanya Sema Naye nafikiri.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ukubwa wa Serebuka na uzito wa Sema Naye ni vitu viwili tofauti.
Tofauti hapo, yes.
Alafu kimya kile kingi hapa katikati. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa nimepoteza pesa. Ngoja niangalie wimbo mwingine ambao unaweza kufanya vizuri zaidi.
Oh yeah.
Kwa ni wimbo ambao sio hivyo sana. Yaani sio hivyo yani.
Oh yeah.
Wimbo ambao mimi unaniumiza kwamba management ilisimamisha usipigwe kwa sababu niliupeleka mimi mwenyewe, nilikuwa naupenda afu wenyewe kama walikuwa hawataki kuutoa. Ulikuwa unaitwa Kisima.
Kisima, yeah. Na ukumbuka.
Ulipigwa nafikiri yani ulisimamishwa, lakini redio nyingine wakawa wanaupiga. Lakini nikaambiwa nisiuongelee, nisifanye kitu chochote kwenye radio kuhusu ule wimbo. Waliuzima, nilikuwa naupenda sana ule wimbo. Lakini wa message, beat, alafu producer Thomas yuko makini sana na kazi yake.
Sababu gani za kupenda sana wa wimbo? Yeah.
Kwa hiyo nikawa nimepata producer mzuri, nimepata message nzuri, nimepata bonge la beat. Alafu da ukiniambia kwamba huu wimbo hatuwezi kuutumia nakuwa sikuelewi. Kwa hiyo mimi nikapeka mwenyewe radio. Nilipopeka radio nikaambiwa rudi radio, waambiwa usiupige wimbo. Kwa hiyo nikajaribu kupigia simu baadhi ya radio stations, jamani naomba wimbo msiupige, msiupige.
Ushuke.
Kwa hiyo ndo mtihani niliopewa. Kwa hiyo hata kwenye shows kwenye nini yani waga siutumii kabisa.
Usiperform.
Sijautumia mwaka wa 8 sijui. Kwa hiyo iliniumia pale, lakini nilijifunza. Saa nyingine ukiwa mbishi kuna uchaguzi wa nyimbo inasaidia. Kwa sababu kuna nyimbo ambazo kuna watu hawaoni unachokiona, alafu kuna nyimbo ambazo wewe hukioni watu wanachokiona. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuwa mbishi kwamba ukasema hii ni hit song.
I like that.
Watu wakakwambia hii sio hit song.
I like that.
Haiwezi kaa hata miezi miwili kwenye radio huu wimbo.
Itapotea.
Itapotea. Alafu unaambia hapana hii ni hit song. Alafu kapeka radio ikawa hit song, ukashinda. Umeelewa eh? Ikaishi.
Eh.
Alafu unaweza ukaipeka radio ikawa sio hit song.
Ikabuma, ikabuma.
Ehe, ikabuma, ukafeli.
Ukafeli.
Kwa hiyo sasa ni kuna vitu ambavyo wewe unakiona wengine wakione, alafu kuna vitu ambavyo wengine wanaviona wewe huvioni.
Wengine wakioni. Wao wanakiona.
Kwa hiyo lazima hicho hapo tujifunze kidogo hapo.
Yeah. Yes. Niliona ulimposti ya mtangazaji wa Azam Fatma Nyangasa. Na naona mnafanana sana. Ni ndugu yako yule. Kumtakia birthday though.
Hey, watoto wa Mzee Almasi tumezaliwa February.
Eh. Oh.
Ni first born wetu, yeye ni wa kwanza, baba mmoja mama mmoja, yeye ni wa kwanza, mimi ni mtoto wa nne katika watoto watano, wa kike wanne, wa kiume mmoja.
Okay. Oh yeah.
Oh. Tayari sana.
Fatuma. Hapendi kuitwa Fatuma, hapendi kuitwa Fatma.
Fatma, nimemwita Fatma Nyangasa.
Fatuma. Mwingine anakuwa Mwansiti.
Mwansiti, kuna N pale.
Watu wanakuita Mwansiti.
Hiyo N inatoka. Na upendi kuitwa hivyo.
Mi siitwi Mwansiti. There is no N pale.
Ni Mwasiti.
Naitwa Mwasiti.
Yeah.
Bi Mwasiti.
Binti?
Bi Mwasiti.
Ah, Bi Mwasiti. Oh yes. So Mwasiti, right now ngoma gani unaibonyeza na kwa nini, then tuone mastori gani mengine yanaendelea ki Valentine and WhatsApp, yeah?
Nampenda sana Kendrick Lamar. Goma lake linaitwa DNA. Nampenda Kendrick kwa sababu ndio tunarudi kule kule. Unajua generations zinaenda zinabadilika, alafu kuna watu fulani unaendelea kuwapenda, alafu kuna watu fulani unaona napenda kitu hiki kutoka kwa huyu, lakini nitapenda hiki kutoka kwa huyu. Kwa mimi ni mtu ambaye nasikiliza sana hip hop sana kuliko mziki wote.
Penda sana hip hop.
Sana, yani kuliko mziki wote kiukweli. Kwa hiyo mara nyingi nikisikiliza haya magoma ya nje, nikisikia tu fulani katoa album fulani, mimi mwanamuziki nampenda wa hip hop kidunia ni Eminem. That is my number one rapper.
Oh yeah.
Yani hata uniamshe hapo vipi na mankumi, nitakutajia Eminem.
Oh yeah.
Nampenda sana. Kwa hiyo umeona generation hii ya nyuma yani.
Bongo
Bongo tatizo wako wengi. Bongo nawapenda wengi, alafu wote my brother. Sasa hapa siwezi kucheka. Nawapenda wengi Bongo,
Oh yeah.
lakini Kendrick Lamar ni generation ambayo kiukweli ana nguvu. Yuko na energy kubwa sana kwenye stage. Yuko na mistari ambayo ukisikiliza unasema Mungu Baba, Mungu Baba, unanielewa? Alafu yuko na style ambayo iko tofauti. Unajua kuna mtu unamsikiliza alafu unaingia mzima mzima, unaanza kuenjoy mistari yake. Alafu unaanza kuenjoy flow zake. Umeelewa? Kwa Kendrick ni mtu wa namna hiyo kwangu mimi. Nilianza kuenjoy mistari. Alafu nikaanza kuenjoy flow. Kwa hiyo napenda anavyo rap, ana nguvu anayotumia, show zake, sio za hip hop show zake. Yaani ukiangalia show zake kama hii ya mwisho ya Grammy, ukiangalia show unasema Mungu Baba, Mungu Baba, natamani yani show kama hiyo afanye Fid Q pale leaders pale, unaelewa? Lakini ndio hivyo. Lakini tuna hopefully one day Tanzania tutafanya kitu tofauti na ambacho tunakiona sasa hivi Marekani.
Oh yeah.
Yeah, zamani walikuwa na yo, you know me. Right now kuna mistari ambayo ukisikia unasema this is hip hop, yeah.
Haina you know me. Oh yeah.
I know you know.
Kendrick Lamar kwenye the playlist amebonyeza Mwasiti. So Mwasiti, right about now ngoma gani tena ingine na kwa nini?
Sasa hivi Joromi ya Simi.
Kwa nini?
Unajua nampenda sana udada. Yuko na sauti yake tofauti. Unajua ukitaka kusikiza kitu tofauti utamtafuta yule. Umechoka kumsikiliza Tiwa, utamtafuta yule. Umechoka kumsikiliza Dija, utamtafuta Simi, unanielewa? Umetoka kumsikiliza Yemi kutoka Nigeria. Kuna mziki ambao unafanana Nigeria, lakini Simi ana mziki wake tofauti na wenzake hawa wote niliowataja juu. Kwa yaani mziki wake nafikiri ni mkubwa sana. Kwa mimi nikiusikia na enjoy sana. Nakumbuka hata Nikiopila aliniambia, hivi unamsikilizaga huyu dada kweli? Nikiopila aliniambia hiyo tulikuwa safari moja. Akaniambia Mwasiti, msikilize sana huyu dada. Kuna kitu utapata tu kutoka kwa huyu dada. Nikamwambia namsikilizaga, basi ndo nakuambia tena hivyo. Yaani kama baba anamwambia mtoto. Unamjua Niki. Mwasiti nataka usikilize, msikilize vizuri huyu dada.
Yaani kama vile usikilizi, kwa nini usikilizi wewe?
Yaani kama vile simsikilize, yaani anamwona Simi kama vile unaweza kawa wewe huyu, kwa sababu sio mwanamuziki ambaye anapigania kuwa top Nigeria. Ni mwanamuziki ambaye anapigania muziki wake muusikie. Lakini still anapata awards Nigeria.
I like that.
Umeelewa eh? Sio maana kuna kupigania kuwa kwenye top 3 kule juu, lakini una deliver. Umeelewa? Kwa hiyo Simi nafikiri naona mwanamuziki wa kike ambao anapenda kudeliver ili kitu tulishwe. Kwa sisi wenyewe tutajua kama tutamchagua Yemi, tutamchagua Tiwa ama nani. Lakini so far mimi kwa Nigeria nampenda sana Simi.
Oh yeah.
Mziki wake ni mziki wa kikubwa sana.
Oh yeah.
Yeah.
So Mwasiti, right about now ngoma gani tena ingine na kwa nini?
Sasa hivi nipigie Eminem. Jamani mimi mgumu. Na Valentine yote.
Ninapenda Lose Yourself. Nampenda sana Eminem. Nafikiri da angekuwa bongo yule mimi angenioa.
Oh yeah? Umeloa kiasi hicho.
Nampenda sana yani, unajua mtu mweupe akakubalika na rangi zote mbili Marekani ni kitu kigumu, yani kwamba una kitu special, unaelewa?
Kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo yani ni rapa ambaye jamani, hapo nyuma kuolewa nimetania. Ni rapa ambaye ni rapa ambaye ni rapa ambaye hawezi kuwa na wivu kiasi hicho.
Mzee anasikia sasa hivi eh? Kabla ya kuendelea kwenye rap.
Hawezi.
Manake simuona kidoleni pia nani tayari pete ya uchumba ipo.
Hakuna pete. Hakuna.
Mbona unaivua sasa?
Hakuna pete. Kwa hiyo ni rapa ambaye ukimuona ana pumzi, yani ni kama Kendrick Lamar wa sasa, yani Kendrick Lamar wa kitambo. Unajua wale wanapishana vitu vidogo tu, unanielewa, ambaye yuko mpaka leo.
Ambaye yupo mpaka leo.
Kwa hiyo kuna watu mpaka leo wanamwadmire FA. Yupo kama FA, lakini kwa sababu bado FA yupo, huwezi kuwa kama FA. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi napenda sana Eminem kwa sababu ni mtu wa hip hop ambaye ukimsikiliza una enjoy, alafu ni mtu ambaye mashairi yake ukweli mwingi na nini, uteteaji, alafu haja balance upande wa rangi yake tu kama mzungu, amekuwa anaongelea vitu vyote, amekuwa anawatetea pia watu weusi na nini.
Yeah.
Kwa hiyo mimi napenda kusikiza mistari yake na nafikiri mtu kama yule kumshusha, alinyamaza muda mrefu sana, unajua Eminem na matatizo ya drugs na nini, lakini imagine amerudi, albamu yake ikawa katika zile top 3 za albums ambazo zinauza Marekani sana.
Yeah.
Kwa hiyo yani kwa jinsi gani ni mkubwa, lakini ukimya wake haukufanya watu wamsahau, bado yupo.
Bado yupo. Bado yupo.
Kwa hiyo hiyo naomba iende kwa Eminem.
Oh yeah. So yes, Mwasiti right about now, ngoma gani tena ingine na kwa nini?
Perfecto. Perfect ya Ed Sheeran. You know it's Valentine's Day, so we have to enjoy listening to good music.
Yeah.
Hiyo inawafaa kwa wakati huu. Kuna watu wanapendana lakini wanasubiriana sana sana, mwisho mnanyang'anywa watu kwa sababu ya kusubiria. Baada ya umwambie tu mtu kwamba unampenda mapema, utamsubiria mpaka lini? Unanielewa? Lakini utamsubiria sana, lakini akija inaonekana kwamba mlikuwa mnasubiriana na mnapendana.
Oh yeah. So this one kwa ajili, yeah, kwa ajili ya Valentine hii.
Goes to my baby. Goes to my baby.
Oh yeah. I like.
Jamani, nimesemaje hapo?
Goes to what?
Hali ya hewa ya leo inaruhusu kusikiza mziki mzuri. Sijasema mengineyo, nimesema mziki mzuri.
Oh yeah. Sawa. So ngoma gani ya mwisho na kwa nini?
Wa ubani kutoka kwangu mwenyewe. Kuna mapenzi, unajua sio kila wakati utapendwa tu ama kila wakati utegemee wewe kutendwa tu, lakini kuna wakati utapata relief, lakini relief ambayo unaitafuta kuipata, yani saa nyingine tunawapendaga watu ambao matatizo ni mengi sana.
Haueni.
Yaani unatoka kwako ukitegemea unaenda kwa fulani, alafu unakutana na balaa kabisa. Kwa hiyo sasa yani waubani ukisikiza message yake ni kwamba nimetoka hapa nikifikiri kwamba nitakuwa na amani. Alafu kumbe nilipokwenda ndo bonge la shimo, yani chafu chafu. Bana, haya ndio hivyo.
Ili kutokea?
Hapana.
Oh yeah. Sawa,
Naongea kwa hisia sana wewe.
So tunaenda kwa Waubani, ya? Sawa, Mwasiti, anything you wanna share?
Nawapenda sana kwa kweli, na video nitaitoa muda sio mrefu sana. And wanivumilie.
Oh yeah.
Yeah, naomba wanivumilie sana, wamenivumilia kwa muda mrefu sana, almost miaka 11.
Yeah.
Wamekuwa wakiniweka hapo. Unanielewa, miaka 11 ni mingi sana kufanya kitu chako unachokifanya. Kwa hiyo yani nishamaliza nini miaka 10 ile hii 11 mingine ikija, yani lazima hiyo ni miaka ambayo inakuonyesha umekuwa.
Na kuwepo hapo. Inaitwaga muongo eh?
Muongo wa kwanza tayari.
Mmoja eh.
Kwa hiyo mwingine lazima ufuatilie na lazima uonekane umekua.
Definitely.
Kwa hiyo watu wategemee kukua.
Oh yeah, sawa. So boys and girls, ladies and gentlemen, tunaenda kuisikiliza Waubani ya Mwasiti anaibonyeza mwenyewe then.
The playlist.